Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Hicho ndo kitu tunachopenda yeye.
Ukweli Bina, maisha usigombane na mtu. Wewe anakuchukia mwacha kuchukia, ipo siku atakuona mwema. Sawa, hata kwa ushauri tu. Atakuchukia afu siku hata utamwambia mfuate yule yule unamchukia, ndo anachokiweza kile kitu. Ndo maisha yako hivyo.
Kwa kumbe hata hao ambao wanaisema wakati mwingine serikali kuna namna ambavyo pia wanaipenda kwa namna ambavyo wewe unaona, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kipindi unamwongelea Diamond kwa ubaya, kuna namna ulikuwa unaitafuta tobo ili uonekane,
Ngoja nikwambie Bina, ukimwona mtu anasema moyoni, basi ujue hicho kitu anakipenda. Sawa? Usichokipenda huwezi kukisema. Sawa? Mimi nimemaliza. Ukiona kitu moyoni unakisema, ujue unakipenda. Usichokipenda ukisemi Bina. Sasa kitu ukipenda unakisemea nini? Lakini ukiona kitu unakisema kila siku moyoni mwako, ujue unakipenda. Unatafuta jinsi gani tu ya kukaa pale na wewe.
ili upate chochote kitu.
Wewe maisha ndo yalivyo. Mimi mkubwa sana Bina, unajua kuna maswali unapaswa uniulize, kuna maswali unapaswa usiniulize. Na mimi unaona nakujibu kiustaarabu tu kwa sababu ni hakuna msanii au influencer mwenye busara kama mimi.
Yes. Ni kweli na hata ni kweli.
Bina, mimi nina busara sana, watu wananioneaga tu mitandaoni, wananiweka wa mwisho, wananiona baba mimi. Wananiona mimi crazy. Kumbe wao ndio wanabeba laptop ndio ma crazy. Mimi si baby laptop, unanitaje crazy? Wewe unabeba kitu akisemi. Wewe ndo crazy unabeba laptop. Mimi nabeba kitu akisemi. Tangu lini? Kwa maisha haya kila mtu anamdharau mwenzie, kila mtu anamheshimu mwenzie. Na mtu akikudharau ndo furahi, kakupa upeo mwingi ili upate akili nyingi. Kwa nini yule alinidharau? Wewe unaelewa Bina? Yaani kwenye maisha mtu akikuweka wa mwisho wewe furahi, kakupa akili pale. Yule kwa nini mimi ananidharau wakati mimi nimetoka pale yule mimi kaniheshimu? Sawa?
Inakupa nguvu ya kupambana.
Inakupa nguvu afu inakupa elimu pale pale bila kukaa darasani. Huyu alinidharau baada ya kuongea na yule au alinidharau baada ya kuniona nimeshuka kwenye usafiri wangu. Kwa hiyo pale pale unapata darasa kubwa.
Ila ruti za China zimepungua Dotto, shida nini? Unajua mimi muda mrefu sijazungumza na wewe.
Bina, wewe umekuja kwa mengi hapa, bado utaongea mengi tu, hujasema.
Bado.
Mimi ni mfanyabiashara. Siendi China kwa kutaka show off. Niende China Dubai na maana nimepelekwa kikazi. Sawa Bina? Siwezi kwenda kama watu fudenge eti nimekurupuka tu asubuhi naenda China. Sasa naenda kufanya nini? Ile nauli yake tu ya China hapa ndo maisha yangu. Mimi nimejenga vyumba viwili choo kimoja. Sasa nikaende tu kutaka sifa kweli? Ukati Dar es Salaam yangu yenyewe inanishinda. Nitakimbilia nchi binafsi nitaiweza? Kule ukiona nimeenda tayari nishasaini mkataba, nimechukua chochote kwa mtu au kwenye kampuni. Mimi sie zobale au sie show off. Ningekuwa show off Bina nisingekuleta. Angalia vijora vya familia yangu vimeanikwa.
Kweli kabisa.
Mwingine angeficha. Ndala zina vumbi, ndio maisha yetu. Kwa hiyo siwezi kushow off maisha. Ukiniona kakako nimepelekwa Ulaya, ujue nimeenda kibiashara, nishalipwa Bina. Kule si sehemu ya matembezi. Kule hata ukiona mtu kaenda kutembea muheshimu. Siri kubwa anayo moyoni mwake. Wewe mbona uendi kutembea?
Yes, bado sijafanikiwa.
Hey, utafanikiwa tu, ndio mimi ulivyoniuliza. Kwa hiyo nikifanikiwa tena kupata mkataba naenda. Sawa? Au kuna kingine? Siwezi kutoka eti hapa nikakurupuka.
Hakuna kingine.
Kwani wewe si unaona umetoka, wewe unakaa wapi unasema?
Mbezi Beach.
Umesema naenda kwa kakangu Dotto Magari. Kwa hiyo umekuja kwa mkataba hapa. Umekuja kunichukulia interview tayari ofisini kwako ushasaini, maisha yameenda. Na ndio mimi nikienda China tayari nishasaini. Si eti kutoka eti hapa nimekula ugali wangu dagaa, nimeshiba maharage yangu ya kuungua ungua kwa mbali, eti naenda China kesho Dubai. Na shughuli gani ya kufanya?
Sema mimi nachokupendaga Dotto, wewe ni mkweli sana.
Bina, unaniona mie? Ukweli wangu ndio wafanya watu wananichukia. Wanataka eti ni fake maisha, siwezi. Unaona tayari gari milioni 45 Miss Tanzania hiyo. Hiyo Miss Tanzania paka iingie paka leo ina miaka karibuni 50 bado iko kwenye chati. Lakini kuna mtu gari hii saizi akipanda anaisafisha, analinga mapafyumu kila saa, kamuita mosha magari, futa hapa futa hapa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini mimi nimeipaki hapo, ina vumbi, ina uchafu na gari mpya hiyo. Rangi pendwa, maisha yanaenda. Lakini kuna mtu saizi hapo kwenye foleni kwanza ananyata, akiparking yake akiingia ofisini kashamuita mlinzi amtafutie. Anaisamini gari yake hata ikiwa 700,000. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo Bina.
Kabisa, maisha ni foleni.
Kuna watu wengine wanaambia Dotto, mbona huonekani kwenye mikutano, sio sherehe, sio Masaki huko, sio Nando's, sio wapi. Naambia jamani, hii dunia ni kubwa sana. Wewe ukionekana Masaki, mimi leo nimeonekana Mwananyamala kwa Kidile. Kwa hiyo tuko sawa. Picha utapiga Masaki na mimi nitaupiga Mwananyamala, naona itaanza kuangaliwa Mwananyamala. Sawa. Kwa hiyo usiniambie tulikuwa leo sio kwenye kitchen party ya nani, sio ulikuwa kwenye nani ya nani ya nani. Hakuna kilichotokea zaidi umeenda kujiongezea maadui.
Hizi sherehe sherehe za kualikana ni mbaya sana, ogopa sana. Unaenda kuongeza maadui, kwa sababu wewe ukifika huwezi kuikaa kinyonge, utaingia kwa kuvimba. Hata kama una usafiri utafanya juu na chini, utafuta usafiri uliowazidi wenzio. Yaani maisha bado, kwa nini huyu anacho? Kwa nini huyu ana? Ndio maisha sasa hivi tunaona tuna maindiana. Kwa nini Doto iko hivi? Kumbe hamna, ni mitikasi. Mitikasi ni ushapu wako wa mjini. Mbona mimi nina hichi lakini kuna mtu mimi kanizidi mara mbili ya hichi. Mbona sisononeki? Aya, mimi naweza nikasema nina bati langu la milioni 10, milioni 20, milioni 40. Kuna mtu ana apartment. Sasa nani zaidi? Kwa nini unanichukia mimi kwa kelele zangu za mitandao kwenye jamii? Inakukosea nini? Unaacha kumchukia mwenye kingi, unanichukia. Ndio maana hatuna maendeleo. Tuna chuki ya unafiki. Tuna chuki ya kwa nini huyu kapata simu mpya. Sasa hiyo sio chuki ya maendeleo, chuki ya unafiki, chuki ya umaskini. Pambana, kwa nini mwenzangu ana gorofa? Nikamuombe anipe naye channel nipate hata nyumba ya chini. Lakini wewe kwa nini Doto kajenga Mbezi? Doto si ukafanya nini? Doto juzi tu alikuwa mwizi anashinda babani anapiga debe. Sasa hiyo ndo kauli wewe. Jiulize aliaso vipi, nani alimpokea kapaka kafikia pale? Usiseme alikuwa mwizi, mvuta unga, sio mvuta bange. Hayo ni maneno ya kidunia. Kama vile unamwambia mtu tu huyu anakunywa sana soda nyingi kwa siku. Ndio kama vile unamwambia mtu anakunywa ganja, sio ana maisha. Kwa hiyo rekebisheni kauli. Sawa? Ndio maana mnashindwa kufanikisha mnachokitaka, mnashindwa kufanikiwa, mnashindwa kujua mwenzio alipita njia gani. Sawa? Unaona mimi bado naona hapa kuna mtu kanizidi, lakini unaona Doto hapa kamaliza. Ndio dunia ilivyo. Au unasema ningekuwa kama Doto nisingekuwa hivyo. Kutwa ningeshinda kwa mtu Fudenke. Why? I make sense, I need you. Likishaingia giza unarudi wapi? Unarudi kwenye chaka lako kule ulikokimbia kushinda asubuhi, ukaenda kushinda kwa mtu Fudenke. Unarudi kwenye chaka lako, unafunguliwa mlango na familia yako, una cha kuongea. Ulishinda wapi? Kwa mwanamume mwenzangu Masaki. Wewe uko sawa kweli? Tena unasema kabisa nilikuwa kwa tajiri fulani, leo nimeshinda kutwa nzima. Wakati ule mtu ana mke na familia. Wewe uliwezaje kwenda kupangua ile familia ukaonekana wewe kwenye sitting room umekaa tu? Tufunge interview hii.
Doto kabla.
Tufunge interview.
Sawa sawa, ngoja kwanza.
Kuku wangu wameisha.
Sawa, hakuna sawa, lakini Doto ngoja.
Sawa. Wewe ni mwanangu sana ujue.
Sawa, mimi nakubali.
Ngoja nikwambie.
Ngoja.
Katika wanahabari, Roja yule mwenye afya kama yangu. Yule vibega vyake vimekwenda hivi. Roja ujue mwanangu. Roja mimi tulikuwa tunashirikiana vitu vingi. Na wewe ndio ulikuja kunipangua Roja. Na huyu nani mwandishi habari mwingine Mchaga nani? Blani. Blani ana majungu. Hakuna mtu mwenye majungu kama Blani. Mama. Blani mimi kwangu alikuwa anakuja saa 12 hapa.
We.
Kaka Doto sweet. Blani kwani una shida gani? Eh? Ananipa mtukufu mimi. Wenzio akija kunioja anawazuia ili apate marriage. Unajua Blani ana akili ya Kichaga eh? Hataki wenzio wanioji. Kwa nini Bina kaja kukuhoji? Mimi unikubali. Saizi kanikataa. Lakini wewe angalia tu.
Lakini Bina yuko na wewe toka siku ya kwanza. Tunaanza.
Mimi mkubwa lazima nikoe na miaka 48. Unaona leo umekuja kunichukua interview? Blani atapiga simu. Ukiondoka tu hapa akiona atapiga simu. Unamsikiza Bina tu, sio nini, sio nini. Sio unanielewa?
Lakini Doto, hebu waambie watazamaji wapi tumetoka. Kuna watu wanatuonaga tu hivi.
Hebu ngoja. Nene usijiweke mapembe sana. Ndoa maisha hatakiwi. Wewe umenitoa wapi mimi Bina? Zile kukutana tu kwenye maisha ya dunia, mihangaiko ya kidunia.
Doto. Au sio? Wale unalikataa. Tuseme tu.
Alafu hiyo naisikia hadi kwa wanahabari.
Kwa ni uongo.
Wewe unajua hata Degolema ulimwambia ulimtoa wewe. Wakati wewe ulikuwa unakaa Mbezi ulisaidiwa nyumba. Unajua Mbezi kuna majumba hajapona. Wengi watu. Hebu tuwe interview, mimi nakuonea imani.
Sema nini Doto? Mimi niseme kwanza asante, tumefanya interview nzuri na interview ndefu ambayo Watanzania wengi watajifunza vitu.
Appreciate.
Yes, wata appreciate.
Wewe hujasoma.
Ni kweli kabisa.
Watanzania wengi wata appreciate. Ngoja nikwambie, watu wengi wa shamba kwenye mambo ya interview haya.
Wata appreciate.
Leo nikupeka vizuri. Nimejadai.
Hapana, alikuwa ananikumbusha kwamba una nini cha kuwashauri sasa kwa ujumla vijana, haswa vijana wetu wa Tanzania.
Labda nikwambie, maisha kupendana, tusichukiane. Tutapoweka chuki tutashindwa kupata jibu. Tuulizane wapi tulipokosea, tuulizane tatizo lilitokea wapi na nani alileta tatizo. Basi tuwafuate watu wa busara, watatuweka chini, tutapata ufumbuzi. Lakini ya maisha ya kiuniuni mitandaoni, matusi, ushakula skanka yako unalopoka tu kwa sababu skanka yenyewe bei yake kama mchicha, fungu moja la mchicha 1000. Naomba kidogo tuwe wakarimu eh. Tungojeni subira.
Turudi kwenye Utanzania wetu.
Turudi kwenye Utanzania wetu, turudi kwenye uzalendo wa pamoja. Subira uvuta heri.
Watu wengi wamesema, hili ndo swali langu la mwisho Doto.
Kwamba baada ya Baba Levo kuwa mbunge, nafasi ile ambayo Baba Levo alikuwa kama mkubwa fulani kwenye kuinfluence matangazo na nini inaenda kwa Dotto Magari. Dotto Magari ana nafasi kubwa sana ya kuchukua, ya kutake over kwenye swala zima la kufanya promotion za watu na kuwa influencer bora sasa wa mwaka na kitu kama hicho. Hiyo wewe unaichukuaje?
Ngoja nikwambie, Mungu ndo kila kitu. Unaona sio watu wanatuweka wa chini, hata kwenye matamasha hao hatuiti. Lakini unaweza kukuta bahati katudondokea sisi. Dotto Magari ndio influencer mkubwa wa mwaka huu. Kwa sababu vitu vyangu ni vya ukweli, vya uhalisia. Sifichi maisha yangu ujue bina mimi eh. Kuna mwingine saizi nikwambia tu tukafanya interview Masaki kwenye hoteli fulani. Anajifanya anatoka ndani kama kalala. Ya nini? Mimi niko kwenye ukuta umebabuka babuka, nimepanga madirisha na vumbi. Na
Lakini mpango wa kujenga si mdogo.
vitu hivi haviongelewagi kwenye jamii. Tumuombe Mungu. Hata wewe bina naye una mpango huo, lakini huwezi kuzungumza kwenye jamii.
Kweli.
Tumuombe Mungu. Ukimwona mtu anazungumzia masuala ya kujenga kwenye jamii, kuna mtu mbele kampushi. Hela yako uliochana jinsi ukahangaika kiatu kikaisha soli, huwezi kuzungumza. Itakuuma, utasema tu nijenge nilale, Mungu anijalie. Lakini tio nimemaliza nyumba hii, mtaona nyie kina nani? Haitakiwi kwenye dunia kwanza. Ni dhambi sana kwa dini yetu ya Kiislamu. Kwa nini ujenge utangaze? Si unanielewa?
Kuelewa
Lakini kila mtu anafanya anachojisikia, nchi na uhuru. Mimi bina unaniona sina banda, siwezi kuongopea nina banda, sina banda lolote zidi ya banda langu la ulisi ile pale ndo nakula kodi na ndo nimepanga.
yenyewe. Afu siku hizi
Lakini siku nitapofanikisha banda langu utolijua wewe bina hata mwanangu wa karibu. Sema siku labda bahati mbaya tumepita sehemu bwana, tupite nyumbani hapo, ndo pale utapojua Dotto ana banda. Sio umenielewa eh? Sababu si eti nyumba tunaita mabanda, nyumba kaburi.
Lakini watu siku hizi wanajiuliza Dotto, kwa mfano sasa hivi kwenye interview tunafanya mchana na uko nyumbani, wakati kipindi kile cha nyuma ulikuwa kazini mapema pale kwa bosi wako Issa Tambu, siku hizi unaenda kwa kujisikia.
Ngoja nikwambie, mimi ni mkubwa sana pale. Hata Isa mdogo yule. Unamwona yule Isa Tambu? Kwangu mimi ni mdogo. Mimi ndo nimemfanya ashimike, mimi ndo nimemfanya pale eneo akae adumu. Sawa. Kwa hiyo siwezi kurupuka saa 12 kama naenda kufundisha primary. Lazima nikae nyumbani kwangu na familia yangu, nicheze na watoto, nihakikishe watoto wamefika shule, nifanye mazoezi yangu, niangalie nini nyumbani hamna kinachotakiwa, ndo nitoke. Isa lazima atoke. Isa bado yeye mwekezaji, bado hajajipata. Si unaona anajenga kila siku na kuuza nyumba. Isa hajajipata. Isa bado anajitafuta. Isa Tambuu, muelewe hivyo.
Bado.
Saa 11 unajua Isa kashamka kabla ya kuswali, anaenda kwenye nyumba zake kuamsha mafundi.
We. We.
Kwa hiyo bado hajajipata Isa. Sawa? Isa anajitafuta. Mimi siona sina kama Isa, lakini siwezi kuamka saa 11. Mungu kama anasema nitapata, nitapata. Kwa hiyo Isa anaamka hawawai wenzia hawazidi. Achana na wewe mtu, mwanza mtu mjinga tunamuelezea Isa Tambuu, Isa mtu mjinga kabisa.
We. We. Mjinga bosi wako Dotto.
Bosi Mungu bwana, bosi ananilipa mshahara. Unanielezea mtu analala malamba matatu huko. Mpaka afike kwake kakwepa chula, kenge. Mtu anakaa mji rafiki zake ngedere. Mtu anakaa Tegeta, sio Tegeta, Tegeta B, sio Tegeta wapi huko. Yaani mpaka afike kwake akakutana na chula, kenge barabarani, nyoka. Yaani mpaka Isa anaingia nyumbani kwake anasali, anashukuru Mungu kwa wanyama alokutana nao barabarani.
Asante. Mimi nikushukuru sana Dotto. Asante kwa
Kwa hiyo ufikirie hilo swala nalo, kukaa Kinondoni elimu. Usifikirie watu wote wanaenda kuhamia Madale huko sio nini. Hamna, ni changamoto, michakato. Kinondoni ni elimu kubwa kuishi Kinondoni, kuamka mwana, yani uamke wewe mwana Kinondoni. Umelala Kinondoni na unaiamkia Kinondoni. Unalisikia basi la Mbagala. Mbagala hiyo rangi tatu, usifanye mchezo.
Sio rahisi.
Si rahisi.
Mimi niseme asante sana bro.
Mtu kaenda kuhamia huko Tegeta B, sio Tegeta wapi huko Tegeta Nyuki. Kaka afike kwake kakutana na kobe, chula, kenge.
Foleni.
Foleni iacho siongeze. Bado hajakutana na poli poli, majani majani, kuuliza njia inapita hapa. Njia nilipita asubuhi leo vipi inapitika? Yaani hiyo nalo ndio liweke la mbele. Watu wote wanaokaa Tegeta Nyuki huko hapa. Yaani anapita asubuhi salama, jioni lazima uulize njia inapita tena. Maana da mambo sasa hivi yamebadilika. Unaweza kukuta gogo limeanguka.
Nikushukuru sana kaka.
Eh bwana, umegonga tano. Oya washamba nyi watu fudenke. Ishi kiuhalisia na hapa ipo kweli. Ah, wewe jichanganye.
Hapo ipo. Leo nimeihakikisha.
Ah.
Ila mwanzo ulikuwa unatupanga wewe. Ila Dotto.
Naona huyu mnafiki hajaja kwa wema. Huyu kama atufudenke, kama hadisie Roja basi.
Lazima nimwambie.
Roja mimi mwanangu sana. Mpe salamu bwana Roja, anitembelee bwana.
Haina leo. Haina leo.
Asiwe mvivu, hata sina tuna habari, hata ushauri tu wa kumpa. Asiwafuate watu fudenke sana. Roja bwana Kalima story yule.
Hatari sana.
Roja alikuwa anashinda hapa yule. Mtu kuniletea mipango tenda nyingi. Sasa hivi naona aniletei kazi yote.
Aleti kazi imekuwa ngumu Doto.
Ah, mji una majungu. Tuache tukae majumbani, majasho hatutoke. Mji mzito.
Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tumepiga story ambazo nadhani utaenjoy sana hii interview ambayo tumefanya mimi na Doto. Tulikuwa na muda mrefu hatujazungumza na Doto, lakini tumefanya exclusive nzuri sana. Wewe endelea kutusupport na naona namna ambavyo mnatusupport. Tulianza na zero Instagram mpaka leo hii tumefikisha watu 150,000. Sio jambo dogo, tunashukuru sana nyie ambao mmekuwa mkitusupport siku baada ya siku, na timu yote ya BinaTv, wafanyakazi wote tunawashukuru sana nyie followers wetu na watu ambao bado mnatufuatilia, endelea kutufuatilia. Mi mpaka saa mwingine, naitwa Mr. Mapromo. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.